Kupewa upadirisho. Kwa hiyo hao ndio tunaowaandaa. Seminari ile nimekuwepo, nilianza utume wangu kama mwalimu na mlezi mwaka 2001. Lakini baada ya miaka 10 na nikaondoka nikaenda sabatiko la uchungaji nje ya nchi. 2020 nilipokuwa narudi nikaombwa tena nirudi pale kwa sababu hiyo miaka tulikuwa tumeanza kubarikiwa kuwa na mafrateli wengi. Kwa hiyo muda mrefu nimekuwa mwalimu na mlezi seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Pili, wengine leo walikuwa wanajiuliza sasa huyu ni nani? Ndio neno monsinyori lenyewe wanakumbuka hayati mzee Monsinyori Biku ndio wanakumbuka tu monsinyori ni nini, lakini wengine si sana. Sasa monsinyori ni hadhi inayotolewa na Baba Mtakatifu kwa padre baada ya askofu jimbo kuchunguza na kuona kwamba padre amefanya utume unaostahili kupewa hadhi hiyo. Kwa hiyo askofu anaomba kwa Baba Mtakatifu, naye Baba Mtakatifu akiridhia, anamtangaza padre huyo kuwa monsinyori. Kadiri ya Baba Mtakatifu Francisco alisema monsinyori usitolewe tena kwa miaka ya mapema mapema ya upadre, lakini mpaka mtu atimize umri kama miaka 60, 65. Kwa hiyo ni kama kumshukuru katika hao mapadre kwamba baadhi wapewe hadhi hiyo kushukuru kazi yao kubwa au inayotambulika kwenye kanisa. Mimi nimepewa monsinyori huo kwa kweli kipindi cha Pasaka kwenye wiki kuu rasmi. Kwa hiyo bado ni mpya kama monsinyori. Hapa Dar es Salaam nafikiri nyie ni kundi la 5 kuwapa kipaimara. Sasa hiyo picha niliyowapa kule nyuma na maneno ya Kilatini. Yale maneno ndiyo hati yenyewe ya uteuzi wa Baba Mtakatifu, inaandikwa kwa Kilatini. Secretariat Status Summus Pontifex Franciscus. Alinipa hadhi ya Monsinyo Baba Mtakatifu Francisco na aliitoa tarehe 1 Desemba mwaka uliopita, ila kuwekwa rasmi kwenye kazi hiyo nimewekwa Jumanne ya juma kuu. Hivyo ndiyo ya maana yale maneno yasiwasumbue, yameandikwa kwa Kilatini, hata majina yamekaa kwa Kilatini, lakini ndiyo maana yake. Binafsi na washukuru nyote kote nilikofanya kazi, maana bila kufanya kazi vizuri na watu na kukaa nao vizuri, Baba Mtakatifu asingepewa kwamba anipe ombi kwamba anipe monsinyori na akanipa. Hivyo monsinyori kimsingi anavaa kanzu zinafanana kabisa na za maaskofu kama mnavyoona kule nje yenye vifungo vyekundu. Pia anavaa mkanda ambao unaitwa sashi wenye rangi ya pinki. Sasa monsinyori anatumia kofia hii inaitwa bireta. Hii kofia hata maaskofu wanayo. Kuna wakati labda mnamuona Askofu Mbugi anavaa kama hii, lakini maaskofu hao wana kofia tatu. Ana kile kidogo kinaitwa luketo, alafu ana kama hii inaitwa bireta, alafu ana ile kubwa ya kufanyia misa inaitwa mitra. Lakini monsinyori anakuwa na moja tu, hii inayoitwa bireta. Kwa ajili ya ibada basi tunaruhusiwa kuzitumia. Hiyo ndio tofauti. Lakini monsinyori hapewi jimbo, hana haja ya mamlaka ya jimbo. Yeye bado anakuwa chini ya askofu wake na kupangiwa kazi na askofu au maaskofu kadiri ya matakwa yao. Hiyo ndio maana monsinyori nimeona nieleze kidogo, Mwelewe. Ukiambiwa huko njiani mnasema na askofu nani, mwingine anasema askofu Monsinyori, wengine nini? Hapana, ni Monsinyori Novatus Mriwa, asili padri wa jimbo la Same kama nilivyosema. Sasa baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa utulivu, usikivu wenu. Ibada ambayo imeandaliwa ikaandalika, maana ukiona vyaelea vime. Kwa hiyo wote kabisa, sitataja litania nisije nikasahau, lakini wenye wanakwaya, watumishi wenyewe waliopewa kipaimara, Mungu makofi. Na chini ya kamanda mkuu wa parokia aliyepewa mamlaka haya na Baba Askofu Jimbo ambaye ni baba yetu paroko Baba Haule, naye tumpigie makofi. Na kuona kwamba kazi ni nzuri, angalia mafrateli walioko, wengi wao wanaotoka kwenye parokia hii. Hilo pia nawapongeza, maana ndio ukomavu wa kanisa. Hongereni sana. Mwisho, najua kunaandaliwa kazi kubwa sana, najua kazi ya kufanya hili kanisa likamilike. Umechukua umeme wao, likamilike kabla ya hiyo Oktoba. Nadhani mchukua Mtakatifu Fransisko ndio kinawekwa wapi? Sasa hapo kuna kazi, lakini kazi kubwa mmeifanya, inapendeza. Hapo niunganishe kitu kimoja tu. Katika vitu au watu wote wanaopewa sakramenti kwa kutumia Krisma takatifu ni kwamba wamewekwa wakfu. Kwa hiyo kwenye ubatizo mtu anapakwa Krisma takatifu na sakramenti hiyo inatolewa mara moja, hairudiwi tena, haifutiki. Sakramenti nyingine inayotumika Krisma, sakramenti gani? Sawa, mmepakwa mafuta ya Krisma na inatolewa mara moja tu. Nyie mmewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, haitarudiwa tena kipaimara. Siku nyingine usije ukasema mwingine anapewa na wewe upewe. Ukishapewa mara moja inatosha na hairudiwi. Sasa sakramenti ya tatu inayotumia mafuta ya Krisma, sakramenti gani? Daraja takatifu na upadri, si ndio? Ni kweli hiyo nayo sakramenti, padri anapakwa mafuta kwenye viganja vyake, nao upadri unatolewa mara moja, haurudiwi pia haufutiki. Na ndio maana padri akiugua, wanapokuja kumpaka mafuta ya wagonjwa hawampaki huku mbele, wanapaka huku mgongoni, kwa sababu huku kumepakwa Krisma takatifu. Lakini vitu vingine vinavyowekwa Krisma au Krisma, mtaona siku kanisa likiwekwa wakfu, Baba Askofu ataweka mafuta kwenye minara, mara nyingi inakuwa 12. Kuta zitawekwa mafuta ya Krisma kuonyesha kwamba kanisa hili halitatumika kwa kitu kingine chochote, linawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Hamwezi kusema sasa tuigeuze iwe baa. Tatu, baba uongozi ameniambia kuna bonge la altare linaandaliwa hapa takayoendana na hii kanisa la jiwe. Altare hiyo nayo itawekwa wakfu, siku hiyo itamiminiwa mafuta, kuwashwa moto, nayo ikishawekwa wakfu, hamwezi siku moja mkasema hii altare tumeichoka, kwa hiyo tuipeleke baa iwe meza ya kule kwenye baa. Haiwezekani. Ikishawekwa wakfu ni kwa ajili ya Bwana tu peke yake. Na maaskofu pia wanapewa, wakiwa waskofu wanawekwa wakfu, wanamiminiwa Krisma ya wokovu kwenye kichwa, na ni hivyo uaskofu haurudiwi, haufutiki. Vyote vinavyotumia mafuta ya Krisma havirudiwi tena. Sakramenti inayotolewa mara moja, inawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana na ni ya kudumu. Na Krisma, ndugu zangu, ndio mafuta yanayonukia sana, yana harufu nzuri sana kama mlikuwa mnasikiliza. Ni Krisma yenye manukato. Basi nyie mmepakwa Barikiwe sana.
Na hii souvenir iliyobaki basi mimi nitaimilikisha. Baki ngapi? Zibaki mbili hapa. Baba Monsinyori, ukiondoka nazo utatuachia. Hizi zinabaki. Kwa hiyo wale watakuwa uhai nitawapatia hizi zilizobaki. Tumsifu Yesu Kristo. Kilichobaki kwa Baba Monsinyori ni kutupa baraka na sisi tuweze kwenda. Niombe wale ambao mmepata kipaimara, kesho mje mkiwa mmevaa hivi hivi, tutakuwa na zawadi nyingine. Uje umevaa hivi hivi kwenye misa yenu. Misa yenu inaanza saa ngapi? Saa 4. Misa ya tatu inaanza saa 4, na ikipendeza uwai ukae hapo hapo ulipokaa leo. Utaomba mafrateli wahakikishe hawa wanawekewa sehemu yao hii. Kaa hapo hapo ambapo umekaa leo kwa utulivu kabisa. Uwai, muombe Roho Mtakatifu akuwezeshe uamke salama, uwai.